Hebu msikize hii.
Hatuwezi kuwa na watu ka Stivo Simple Boy wanapata watu.
Hakuna. Ashindwe.
We can't have people bring. No.
Mombali nanga.
You know him personally? Huyo anafaa akitoka hapo, akizaliwa anapigwa vasectomy. Kata makende. Come to life and live without nothing. We cannot have
Tusitishwe sisi.
Kibe, kama kuna tatizo la mimi, zungumza kuhusu mimi, lakini usihusishe mtoto wangu. Ana tatizo lolote. Sijaichagua vilizaliwa, lakini nimechagua kuwa mwenye heshima, bidii kwa kazi yangu. Watoto wote ni baraka na hakuna mtoto yoyote anastahili kudharauliwa kwa muonekano wake au wazazi wake. Mimi sitalipiza chuki kwa chuki, nitazidi kutia bidii kwa kazi yangu, ila Mungu ndio hakimu kwa wote.
Hebu sikiza hii.
You see, we need to do eugenics. Hatuwezi kuwa na watu ka Stivo Simple Boy wanapata watu.
And if there is no country for William Ruto, there is no country for you.
We can't have people bring. No. You know him personally?
He's a human.
Ah, fuck humans.
Hebu comment hapo chini. Hebu comment hapo chini. Mi sina la kusema jo.
Hatuwezi kuwa na watu ka Stivo Simple Boy wanapata watu.
We.
We can't have people bring. No. You know him personally?
He's a human.
Ah, fuck humans. Huyo anafaa akitoka hapo, akizaliwa anapigwa vasectomy. Come to life and live without nothing. We cannot have weakness in our. Okay, listen, Sunday.
Check the
Kibe amesema hakufai kuwa na watu kama kina Steve wanazaa wanaleta watoto duniani. Eh? Kibe anafikirianga ukapo. Andrew Kibe ukapo. Yaani serious, mimi sijui demu gani udeto mse. Tukianza kuongelea watu handsome.
Shut up you.
Kibe unaweza kuwa kwa list kweli. Unaweza kuwa kwa group.
Shut up.
Tuseme sasa tunaanza kuongelea watu ambao ni handsome.
Ah, ah, ah,
Tuachane na akili kwa sababu akili haunanga. Akili hauna. Hiyo naye ni kitu niko sure hata mtoto mdogo mwenye amezaliwa anaweza kuambia huyu mzee hana.
Wewe wacha wewe.
So tusikie kwa watu wa akili, tuongelee tu handsome.
Wewe.
Tukiongelea handsome, yani hauna any quality ambayo inaweza convince mwanamke kukupenda apart from jina, apart from fame. Apart from fame Nothing else.
So shut up, you don't know what you are talking about.
Kama na kutuambia ati Steve ndiye hafai kuzaa, kwani who are you bro? Wewe unafikiria Mungu alikuumba vizuri? Ndio maana wakupea ulemavu wa akili.
Olaba nembabazi leero naye yeebase.
Wewe hujanyoka. Na uheshimu Steve. Na hii ni warning tu. Kama Steve hawezi deal na wewe, sisi tutadeal na wewe.
Wa! Niko fiti fiti, kali kiti kiti kiti, bila dendere dendere.
Oba yeebakiddemu byebakire oba anyooma.
You people, you earn more money, I tax you more.
Hello, ladies and gentlemen. My name is Dr. Ofweneke, the host of Kenya's most surprising
So because I tax you more, I get more money.
and top-rated podcast, Lessons at 30 with Dr. Ofweneke. Now, it has come to my attention that in our recent past episode with my guest Andrew Kibe, there are statements that were made, that statements that have not brushed the public in the positive way.
You cannot be serious. You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge or what. I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious.
And of course, even to my small brother and a very good friend of mine, Stivo Simple Boy and the family.
What are you looking for? So, I'm sorry if I have interfered with sub judice. I may be arrested.
Now, as the host, as the big brother, I'm not going to divert the attention and look for a blaming, for somebody to blame, either my guest or my production team.
Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa, na hakuna shimo siwezi jitoa.
I'm actually going to take the blame myself as Dr. Ofweneke and as the host.
You can't get rid of me.
I know this is what is expected of me as a brand and the respect and the honor that the brand has been accorded over the years. And I know and I believe and I take full accountability that I should have reacted in a much better way as a big brother in terms of protecting Stivo Simple Boy as a brand and actually protect him even from a man to a man. So I do take full responsibility in fixing this and directly to Stivo Simple Boy, small bro, you know how much I celebrate you, you know how much I have been a big fan of yours, you know how much we have long phone calls in terms of your life, and even just standing by you as a
Emotional damage.
And it is reversible.
brother. And today I take this from man to a man.
The economy.
I want to apologize to you and your family, and more so to your newborn kid, for any statements that were made that has actually bruised you, that have actually made you feel less of a human.
It was insensitive, and I, as Dr. Ofweneke, I should have reacted in a better way. To the Kenyans that watch Lessons at 30, I also want to do apologize with no ego, no pride at all, with a lot of humility, to say thank you so much for patronizing the show. And I do apologize. I promise you, in the preceding episodes, I am going to do better. I do apologize. As we speak, my editing team is actually reviewing the episode and actually editing out that specific part so that it can no longer continue causing any harm. Thank you so much, ladies and gentlemen, and I do pray that I might find favor not only in the eyes of Stivo Simple Boy, not only in the eyes of Kenya and the fans of Lessons at 30, but in the eyes of God. So I honestly, genuinely do apologize. Next time, they should be expected more from me as Dr. Ofweneke. God bless you so much and continue watching Lessons at 30 with Dr. Ofweneke.
Usijaribu kabisa, Simple Boy. Sura yako inatisha sana kujicompare wewe na mtu handsome boy kama mimi. Labda nikupeleke kwa shamba yangu huko, nikuvalishe kanga ukuwe kama scarecrow, kwa sababu sura yako inatisha sana.
Umesema vichunango?
Vichuna mangongingo.
Mangongingo. Ndio wanakaaje?
Ah, yani wale wamebeba.
Ah, good stuff, karibu sana. Nimeona mavideo zako zinapiga 1 million, 1 million.
Asante sana.
Siri ni nini?
Ah, siri unajua mimi ni msanii na Wakenya wananipenda na pia mimi ni mcha Mungu zaidi.
Kabisa?
Yeah.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Unasema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Kabisa.
Yeah.
Mimi napenda kenye unafanya, maanake unakuta kwamba wasanii wengine wanatumia kiki sana.
Naam.
Kiki inakuwaga upande wa relationship, unasikia mara wameachana, wanaunfollowiana kwa Instagram nini, lakini wewe umetafuta njia yako peke yako ya watu kumzungumzia Simple Boy. Naona juzi ulikuwa umevaa simba na
Simba na chui.
Chui. Nasema chui akija, simba akija,
Wote na wabwaga chini.
Kabisa.
Lakini tukuwe tu honest, do you think all men deserve to sire kids? Eh? Maybe pointing fingers kwa specific person ndo mbaya, but we all know not all men
Please, no! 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 No!
are ama wanafaa ku reproduce. Eh, no. Na tukianza tu na huyo Kibe, juu vitu anaongea pia